Habari zenu.
Wagwan Shadakta.
Yeza, ni aje man?
Kwa mafans
Kama kawaida.
ndio hiyo.
Cheers.
Wenye wame subscribe ni wao, wenye hawaja subscribe kesho ni yenu.
Hiyo ni yao. Kindly do it manze. Kesho tuko na nyinyi kama kawaida, au sio?
Subscribe kesho tunangoga grass.
Manze ni aje, lakini hiyo wiki inatupeleka mbio ni aje?
Wiki iko safi lakini mambo yani wiki hata hatujafika weekend lakini hata deliverance zishakuja.
Kuna mambo inaenda speed sana. Alafu watu wanapeleka mambo. Yaani hata kwa church kuna jamaa fulani hapo nimecheki hapo kwa anaitwa Bishop Jonathan.
Anaitwa nani? Bishop Jonathan. Jonathan. Sijui kama ni yule wa Bible.
Bishop Jonah, anajiita Jonathan, anafanya mamiracle fulani pale.
Hey, miracle.
So video amekuwa akitrend, alikuwa anatolea sijui ni wife wa wenyewe mapepo ama nini.
Anaitwa Karo.
Huyo wife anaitwa Karo, huyo mwanamke.
Anaitwa Karo.
So huyu wife anatolewa mapepo. Unajua anatolewa mapepo hadi wapi manze?
Ni kutolewa mapepo ama ni deliverance.
Anatolewa kwa mi hata sielewi hiyo kitu. Juu na anamuweka mikono hadi sehemu zingine hata unashindwa hata kama ni mapepo tunataka kutolewa.
Lakini
That's why Sonko. Hiyo ndo Sonko alisema mapepo hazitolewi kwa Rosecoco. Ni Sonko alisema hiyo bado?
Mungu alisema aliwaambia wasichana tafadhali, hata kama chungeni roskoko zenu kwa sababu
Juu sasa huyu Sonko aliwa advise.
Sonko aliwa advice. Kwa sababu kuna mambo mengine inafanyika kwa church.
That's why napenda Sonko.
Lakini we are not here to judge.
Huyu anaweka hadi mikono kule kwa bibi ya wenyewe huku huku, hizo ni gani sasa?
Hatujudge, lakini unajua kila mtu kuna style zake zenye anafaa anatoa mapepo.
Anyway.
So
Anyway, hizo ni story zao, tutaongea siku zingine.
wengine wako kwa biashara bado watu wana confess, eh?
Kwa hivyo mambo yetu ya leo,
Leta confession kama
confession kama kawaida. Aha, I am in despair because my boyfriend disappeared with Kenya shillings 700,000 that I lent him for dowry negotiations.
Ngoja. 700
Thousand.
akapea.
Huyu dem alipatia, huyu ni dem, tunaongelea msichana, ako na pesa kulikana nana hiyo
Huyu ni msichana sasa. Tunaongelea kuhusu msichana. Which means ako na pesa kuliko baba yake. Kuliko bwanake.
kuliko bwanake kuliko bwana yake, hata si bwana, huyu bwanake, hizi za huyo dem, unasikia, 700,000 alilend kwa boyfriend wake, wamekuwa naye for long, ndo walipe dowry negotiation.
Bwanake. Kwa sababu hizi ni pesa zake hizi. Tunasema tunaongelea pesa zake hizi. Elfu ngapi? Hata kama ni wewe utasimama.
Sasa hapa hii kitu iko nini?
Yaani wamekaa sasa mpaka wazazi wameanza kusema oh, wazazi wa msichana ni kama the way I'm getting it.
Wazazi wa msichana wameanza kuleta zile za we wanasema, wanaanza kusema juu umeishi sana na huyu jamaa, mwambie tunataka mahari, kwani hata hawezi wanasema, wanajiuliza hata kakuku hajawahi leta,
Mwambie yani wanaanza ile inaitwa kule kutunga tu kidogo. Yaani kwani tulimkosea wapi?
Mwambie tunataka mahari ndo uwe wife yake officially.
Atume kitu hata kama
So juu boy sasa hana pesa na demu anampenda, akaona acheze kama yeye, akamwambia niaje boy wangu 700K.
demu akaona acheze kama yeye. Ati ametoa pesa ngapi?
Unaona? Sasa hiyo 700,
Lakini pia yeye kwani alikuwa anataka aolewe na pesa mingi aje?
hapana, unajua ina depend, labda unajua siku hizi madem juu ati umesomeshwa hadi usijui wapi ama wapi wewe umefika.
Hata
So wazazi pia wanaanza ukienda pale kunegotiate for dowry, mzazi anaanza kukuhesabia ati huyu msichana wetu tulimpeleka nursery, unaanza unaandikiwa sijui good hadi vitu kaa hizo unaanza kuwa included, sijui akatumwa sijui nini nini,
alivuja thamos. Ati sijui nilimnunulia pea ngapi za shule.
zote ugharamie.
Alikuwa anatumia socks pea mbili kila siku za white.
Aha. Sasa unaona?
Unaweza pia hiyo maneno yote pale.
Sasa unaona huyu fortunately ama unfortunately ikafika hadi 700K. Lakini boy ako na pesa kweli?
Hana pesa.
Lakini mdem si ako na, I think ako na kakazi.
So dem akaona wacha hata kama ni loan, mimi nichukue loan.
Akaona juu anataka hii. Acha niende nipatie boy wangu.
Yani tufunike hii aibu, yani la, hata tunaweza assume yani watu wako zile miaka unaona wanafaa kuwa wamesettle, wamefanya dowry, wameclear kila kitu.
Wamesettle. I think that's why.
So dem anaona hapa hivi, yani nicheze tu kama mimi, juu jamaa nikimtegemea inaenda itu hivi.
Niokoe hii marriage yetu. Hii marriage yetu inaenda.
Yani wazazi nao wana pinch, unaona wazazi wanaitisha tu.
Wanachoma pale hivyo hivyo.
So dem akaona hapa
So akaona wacha nijitolee ni support boyfriend wa
akacheza tu kaa yeye. 1 2 3 4 5 6 7
six, seven na si thousands,
100.
100,000.
Akapea jamaa. Jamaa hapatikani.
Kapatia mzee. Jamaa kupatiwa ni jamaa kupatiwa, unajua aliona ni aje.
Hii Kenya mtanionyesha maneno bana.
Unajua saa hiyo ni kitu hamjaandikiana pahali juu ni watu wanaaminiana.
Hiyo ni sasa ni shika.
Shika utaenda sasa tu uambie umejipanga.
Tafuta wazee, fika kwa baba yangu, si unajua kwetu pale hivyo ukipita
Hiyo kona hiyo unatoa.
tafuta wazee.
Ulipe hii kitu.
Pesa ndio hii. Alipewa cash ama ni check? Unajua pia
I think jamaa hata labda alipewa hawatakangi check, huwezi peleka.
kai. Sasa huyo jamaa si ashaoa tena hata
Saa jamaa unajua kwa wapi ya mitini hapatikani.
hapatikani.
Saa
Demu ako hapa hivi mazee.
dem ameachwa na stress.
Labda hata zilikuwa za roho.
Anataka sasa, anashindwa atafanya nini. Kitu ya kwanza, mimi hata najiuliza kitu ya kwanza alifanya vizuri yeye mwenyewe.
Mimi kama jamaa.
Mbona apatiane hizo pesa?
Oh, kama mimi kama yani kwa dem.
Ama mbona huyu dem apatie huyu boy ati juu anampenda sana, anataka kusave hii marriage.
Okay. Kuna issue zingine. Yes, wasichana unajua demu akikupenda sometimes anaweza yani kama amekupenda amekupenda.
Anaweza jitolea, anaweza fanya kila kitu.
Yani unajua sijui because unaona amepea jamaa do ya kwenda ku negotiate dowry. Ni kumaanisha that kila kitu kwa nyumba huyu demu ndo amekuwa akifanya, of course. Si ndio hivyo?
Man.
Kwa sababu jamaa kama hawezi, hatusemi hawezi, labda yeye hana, labda hata hana kazi.
Hana kakitu. Hawezi toa dowry. Lakini hakuweza.
Sasa kama demu anafika place, ni mimi ndo natoa pesa zangu nikupee, ukawapee mamangu na babangu pale.
Uende ujifanye ni zako.
Yaani sika pesa, sika hii pesa uninunue mimi. Ni kama shika pelekea babangu, mwambie ni zako, unanunua mimi na pesa zangu.
Na ni zako. Lakini na ni zako. Ai man.
Labda jamaa alifanya hesabu kama hiyo akaona, so which means huyu dem ni yeye breadwinner kwa hiyo nyumba.
I think kwa hiyo nyumba, lakini
Ndio maana amefika hapa pahali anaona, yani nisipofanya hivi nitaishi, wazazi wataishi kusema jamaa haleti nini, na unajua ile kelele tena ya wazazi hamwezi jijenga,
alafu wata break, alafu tena hii, alafu sasa hii marriage tena iharibi.
itaisha hivyo kwa sababu wazazi venye wana pinch inaleta noma.
Lakini unfortunately akidhani ana save marriage yao, ndivyo hata imeharibika zaidi.
Jamaa ameenda hajawahi guza pesa kama, lakini si hata huyo demu angeangalia aone huyu jamaa.
Jamaa amejitoa.
Unajua mnaishi na mtu yani unajua huyu jamaa ako aje, naweza mtrustia 700 hizi pesa zote, yani huwezi shindwa yani.
Kahana do. Hizi vitu zangu. Manze, ni venye tu tumesema, unajua saa udem, venye tumesema mademu akipenda, sijui shida yao ni gani.
Angejua
Like akipenda amependa, sijui ati huanga ni by the way huwa inasemekana kaa kuna mtu mgumu kuwa advised ni a woman in love.
hiyo nayo ndio noma, yani ushapenda mpaka Huwezi mwambia kitu,
Huwezi mwambia kitu. Mwambia ati utaenda hapo mbele utaanguka kwa shimo.
haezi amini, anajua mi
Ai, ati nini? Anatembea.
I'm in love.
Unamwambia ati oh, achana na huyu jamaa ni mwizi. Ati unaniambia wewe aliiba kweli?
So venye jamaa alipewa hiyo hakujua ati ulinifanyia umenifanyia, yeye alijua mi pia mi niko na shida zangu.
Sasa jamaa venye aliyepatiwa. So alikanyaga. Dem ameachwa analialia sasa hapo, unaona?
Lakini hata wewe nikuulize, ukiwa kama huyo jamaa, tumeishi na wewe, umenionyesha mapenzi vizuri, uko na pesa, unanitunza, mi niko sawa. Hadi dowry ndio hii umeniambia sika pesa pekee ya babangu. Yaani
Lakini yenyewe iko tempting.
auoni kama yule jamaa alifika pahali akaona sasa huyu dem itakuwa ni yeye amenioa.
I think alifikiria vitu kaa hizo na akaona hiyo ndo sasa hiyo kitu iko.
Huoni kitu kama hiyo? Jamaa kaona hapa huyu dem amenipea pesa, nitakuwa mjinga sana nikipelekea babake hizi pesa, kwa sababu tutakuwa tunasema tunaishi kwa hii nyumba, ananiambia wewe ukumbuki hata pesa za dowry yangu mimi ndo nikakupa ukapelekea babangu, na unakuja hapa kuniambia ati nioshe vyombo ukiwa.
Sasa akaona hapa wacha ni step. Akininunua. Akijinunua. Kumbuka. Wewe kumbuka. Mimi ndo nilijinunua. Mimi ndo.
Jamaa alifanya hiyo hesabu zote akaona hapana,
Lakini anyway, lakini kitu ingine pia, lakini demu akajitolea. Kani mimi demu hata kitu okay, alinyang'anywa pesa. Lakini kitu ingine alikosea.
zimepotea.
Mimi unajua hata kama tukipewa pressure na wazazi, kitu mimi naweza ningekuwa udemu, ningeenda niambie wazazi, achaneni na marriage yetu, wacha tujipange, tutapata.
Lakini aje na
Juu sasa at the end of the day, sasa unaenda kujinunua na unaona hizi pesa ameshapoteza.
lakini unajua
Sasa unakataza, unaambia oya, tegeni kidogo, wacha tuingie, tujenga jenge, pesa tutaleta.
tujijenga jenge kidogo. Lakini unajua hata kama ako willing kugoja mzazi, Kuna maneno tu pale anakaa anaongea, hii maneno ina affect, yani indirect, yani hamuoni na hamjui nini, lakini mnapata tu kuna mambo huku hivi.
Inawa affect. Sijui nini. Lakini mnajipata mashida zinawagonga hivi, mnashindwa kunaendaje.
Juu mzazi pale ako, kwani huyu kijana ananitakianga aje? Mimi nitakufa kama sijakula pesa zake.
Ah. Sasa unajua siku hizi wazazi wanatuletea noma, wacha nikushow. Unaona wazazi, wacha nikushow.
Ama ikuwe huyu jamaa pia yeye ni mzembe.
Unaona wazazi hata kama ni mzembe, saa hii kazi ni ngori. Nao wazazi wanataka hii mahari wapatiwe na pesa wanaitisha ni pesa nyingi.
Anaitisha pesa nyingi.
Alafu kitu mimi nashindwa. Sasa hii penye tumefika, yes ni culture yetu, lakini sasa mbona tununue dem? Tunamnunua kwa nini? Kwani yeye ni mkate? Kitu ya kwanza.
Lakini unajua hii ni mambo tulipata, hatuwezi sema ati hii mambo imekuwa mpaka kitambo.
Ha. So hata kaa tulipata
Hata mamako mamangu wamepitia kwa hiyo, so hatuwezi fika sisi hapa ati tuseme ati kwani mbona ikue.
wote so hatuwezi break hiyo.
Ni kitu iko, ni tradition na lazima tuifuate, na pia sisi watoto wetu watafuata hii tu.
Generation Z na saizi tradition ni yetu, mi sikatai, lakini hata ka kuna mambo ni sisi sasa.
Na ni sisi hizi tu, hata tribes nini hata
Wacha nikushow, hata kaa tulipata mi ni wa Afrika tunapenda hivyo, lazima hata watu wengine huko nje, lakini mi naona it's high time to abolish mambo na kupeleka mahari. Kwani si unachukua dem unaanza kuishi
Tuko tunafanya aje sasa? Kwani unajua huyu mtoto amelelewa sana.
dem enda kwani mimi sijalelewa?
Kwani pombe nayo, pombe ya mzee nayo imelelewa, lakini sasa wewe utakuwa unasema aje umeoa?
Wewe ukiwa mwanaume hujalelewa na ni nini? Ama ni juu hata ukipata kademu unataka uletewe mahari. Ndio maana unaona hapo, unaona sasa nikikataa hapa nikikataa
Okay, hiyo nayo acha kwanza tusaidie huyu msichana. Hii mambo mi ni tradition, hii hatuwezi change.
oh, ah, okay, so tusaidie huyu tu mzee.
Hii iko tu na itabaki hivyo. Pesa tafuta, kama unataka kuishi na msichana, tafuta hela, peleka kwao, leta msichana kwa nyumba.
Laila. Mi naona nikaa kununua mazee, wazazi waache hizi vitu, lakini so huyu dem hapana, sasa tunanunua mtu kwani ni mkate shwari?
Si ndio hivyo ni kununua, kwa sababu sasa mtu wacha tuwanunue.
Tuwanunue ndo kiwe kitu yako.
Ndio tulipata hii, ndio tuliipata hivyo hizo wakinunuliwa.
Madem kwanza, mimi wacha niwaulize hii swali.
Wewe hutaki kununua kabisa,
Wewe unatakanga? Ah, mi sitaki.
unataka uletewe hapa
Ni aletewe tu, si hata mi nimesomeshwa.
dunia hii ama dunia ingine. Uko Kenya ama uko Mars, dunia gani?
Nimesomeshwa manze. Mtu anakuja, tunaelewana, tunaishi na kaa ni kusaidia tunasaidia, si kununua.
Ati upate tu
Nikikununua nitakuwa na authority kwako. Ukijaribu na kukumbusha ni mimi nilinunua. So lakini huyu msichana mi kitu sana naona,
msichana wetu hapa akona shida. Mimi naona akona shida kwa sababu saa hii ana mzee.
hey,
Hiyo nayo ni hera na hatujui kama ni loan amechukua, ana pesa.
hana pesa, hana mzee, hana pesa, hata labda ni loan penye tunasema sasa ako kwa dilemma.
Hiyo ni stress.
Unaona?
Mimi naona of course huyu jamaa anaweza kuwa hata anaweza mpata na kuwe hata ashatumia hizo pesa.
Hiyo ndo shida ingine ya tatu ama sijui ya nne.
Juu jamaa hakuna venye unaweza mpea hizi pesa na adecide ati anaenda alafu ati utampata pahali tu amekaa hivi amekaa. Labda hata ashajipanga ashatumia hizi pesa.
Lazima tu ameanza hata ashakomboa kanyumba pahali, ashaanza kulipa,
Si ndio hivyo? Na ukiona ameamua ni kwenda, kuna venye alikuwa labda hata ameenda amechukua na msichana mwingine, ameanza kujipanga tu kivingine.
amepanga, washaanza ama hata maisha ishaanza.
Kwa sababu hapa aliangalia akaona, yes, mi naona kama hiyo ndio hesabu huyu jamaa alifanya. Akaona mimi hapa nikichukua hizi pesa za huyu msichana nipeleke kwao, nipelekee babake, itafika tu pahali tutakosana kwa hii nyumba.
Juu ya hizo pesa.
Ndio hizi hata si pesa, mnaweza kosania mambo ingine huko kwa nyumba.
Juu then anakukumbusha
Ile kitu itakuwa ya kwanza kukwambia, mimi hii nyumba ndio nimekuwa nikilipa rent, wacha hata na rent, wacha hata na viatu zina socks zenye nimekununulia na boxer na nini.
wewe, mi ndo nilijinunua ukaninunue.
Mimi nilikupea pesa zangu mimi ukaninunue mimi. Nikakupea pesa zangu na ukavaa suti vizuri pale kwa rurashio ukijifanya, na mimi mwenyewe ndo nilikupea pesa uende unioe mimi.
Kama mwanaume unakuwa reduced. Hey, manze inabaki ikiwa tricky.
Na unajiita mwanaume. Sasa unaona mambo kama hiyo, mwanaume akaangalia future akaona hapana, na hana uwezo wa kutoa pesa zake kwa mfuko.
Ukishaanza anaona
Ama ikue pia alikuwa wale conman, anataka tu kukon huyu ndemu.
akaona oh, by the way, kuna wanaitwa kaa wale sijui swindlers fulani wanakuja wana get hiyo nini, unajua anafanya mdemu anampenda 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 anampenda, then kidogo
Si unajua iko hivyo pia. Iko hivyo pia. So hapa mambo inaweza kuwa Anasak ile honey, anasak. Wakati anaona kabisa yenyewe hapa niko sawa,
anajitoa. So kitu iko ni huu dem unless angereact haraka, labda yes, hata kama amenyang'anywa amfikie
inaweza kuwa hivyo. So hii ni case, first of all, hii ni case anafaa kuwa ameripot.
ndo hiyo sasa na kitu angefanya immediately amenotice huu boy amepotea, angereport by then, ndo hata kama atapatikana na hata kama atakuwa ameondoa Pesa kidogo.
Yeah. First, hiyo ndio step ya kwanza. Ushapotea na pesa yangu.
Kuna zenye atapata kwanza, unaona wakirecover zikienda huko kule mbele na zingine aandike.
Yeah. Na story ya hii mapenzi amalize nayo kabisa.
Sasa hapo tena, lakini unaweza kuta ati amemsamehea wamerudiana.
Sasa hii
Wewe
inakuanga hivyo, hii ni mapenzi, inakuanga hivyo, lakini itadepend venye wameishi, anamwelewaje huyu jamaa, labda hata jamaa si tunamjaji, labda hata anaga kichwa mzuri.
so Bana, juu si unasikianga?
Labda ni shetani. Unajua wanaume tunapenda sana kublame shetani.
By the way, shetani anaweza kuwa aliingia.
Ni saitani, mimi ni saitani.
Shetani anaweza kuwa aliingilia akafanya apotee na doo za wenyewe.
Labda ni saitani, labda ni saitani.
So the thing ni, mi naona tu penye tumesema huu dem angeripoti hii case mapema ama report kama imehappen very recently.
Kama yeah.
Akiripot waingie ma DCI waanze kazi yao haraka, vitu kaa hizo, alafu arecover.
Alafu pia enda kwa babako mwambie venye ulikuwa umepanga.
Another thing. Na pia hiyo mahari washukishe pesa, wanataka hizo pesa zote za nini?
Mwambie. Labda hata unajua
Mahari mtu, mi nasikianga mahari hauwezi maliza kulipa. Una 700K.
umesema ni pesa ngapi? Unajua dem anajua hapa mimi sina ross. Dem hana ross.
Si zinaenda kwao.
Si pesa zinaenda kwao na babako anamwambia hizi pesa nimetolewa na bwanako, wacha nikutumie 200,000.
Sasa wewe unapeleka, acha sikia, unapeleka kwenu 700K na kwa nyumba rent inawapeleka mbio.
Dem hana ross. Ndio maana anapeleka pesa mingi hivyo.
Tumieni hizo pesa kwanza, acha kupeleka kwenu.
Kwanza yeah. By the way, huwezi enda kurashia kama hujajijenga. Yaani mimi nakuja kurashia aje na hata sijaweza kukupea chakula.
Jijenge. Na that's why na ndio maana huyo boy akapotea na hizo pesa juu yeye hana za kulipa. Na ni kumaanisha hawajajijenga vizuri. Mbona huyu demu achukue pesa apeleke kwao?
Of course mi hapa naelewa dem. Dem anafanya hesabu yake, anaona hapa hakuna hasara.
Hakuna hasara.
Hii pesa inaenda kwetu.
Kwani hata wewe unapeleka kwenu pesa ulale njaa? Kula kwanza ndio upeleke kwenu.
So huyu msichana tunamuadvise aje sasa?
The thing ni tu aende kwa DCI. Sawa?
Report.
DCI report, mwanze kuende processes zianze pale. Boy penye amejificha, si unajua DCI hata uende chini ya kitanda tu huwa wanakutoa.
Atakupata tu.
Then wakimtoa,
Mimi sikatai atapatikana, na akipatikana bila pesa, si utamchukua tena mumweke, alafu utampea tu pesa zingine. Si itakuwa hivyo? Si itakuwa hivyo?
Mapenzi wewe.
Sako, si itakuwa hivyo?
Mapenzi, mapenzi wewe.
So mi mwenye umetuma hiyo message nakwambia hivi. Wewe fanya hivi. Yes, pesa zimepotea, of course hizo huwezi pata. Mimi sikwambia ati utapata.
Manze, zimekunywa maji.
Yaani umekuwa na mwanaume kwa nyumba, hujamsoma vizuri, hujamjua. Umempea pesa zako. Yaani hata sielewi. Si better hata ungetafuta tu wazee uambie venye iko tu reality, waambie mi mzee wangu hana hela.
Jo. Mwambie watulie.
Yaani nataka tu mtusaidie hapa hivi. Yaani kukuwe na wazee. Si ati unaenda unampea tu pesa huko kwa bedroom alafu unamwambia ati kesho tafuta wazee.
Atienda pelekee wazee.
Haiwezi kuwa hivyo. Huyu jamaa pia akona mashida zake na kwanza atatimiza hizo challenges zake. So hapa venye iko, hata kama utaenda kwa DCI ama uripoti hii kesi wapi ama wapi, kubali tu, kubali tu, haipo, hiyo huwezi pata.
Lakini kubali imeenda, kitu ya kwanza. Imetembea.
Aje sasa?
Yeah.
Huwezi pata. So kama ni kureconcile, hata kama utapata jamaa maybe atakuwa pia yeye ametumia pesa vibaya kwa njia zake hivi na papa na pale hivi, pesa zikaisha.
So kama kawaida.
Upate tu maybe ame regret, amekuomba msamaha.
Aha, uta
Muchukue ni wako, mchukue ni wako, kwa sababu ikifika time ati alikuwa anampea 700K ni wake, anamtrust, alikuwa ashampenda kwa roho. So mchukue, muoshe vizuri, mkubali, muanze upya.
Anyway. Waanze upya.
Tafuteni pesa.
Biblia.
Next time usimpe pesa ati apeleke mzee. Nyinyi mjipange vizuri. Mseme ni aje, mimi niko hivi, mimi niko hivi. Okay, jamaa niko hivi, na yeye dem nitakuongeza hiki. So ndio hapo.
Kila mtu like wakikaa pale wana draft vizuri na sisijisahau.
Si ndio hivyo? Si kuna bado dem, okay, dem hafai kukupea pesa ati upelekee babake, lakini kuna venye anaweza feel kivyake.
Manzi, si fiti hivyo.
Acha nikusaidie tu, kusaidie tu.
Kusaidia si vibaya, kusaidia, lakini si ati kutoa kila kitu.
Lakini si ati nikupea ati upeleke tu.
Hiyo ndo alikosea. Yes, umekosea.
So mi hiyo ndo advice yangu tu.
Yeah, umekosewa, lakini kubali hii imekunywa maji.
Kubali tu.
So next time jaribu kuwa sharp, usikue conned juu amekukon, lakini mambo na kurudiana wewe ndo utajua juu at the end of the day wewe ndo umetest your love, ka ilikuwa ni mapenzi ya ukweli ama hizo pesa ni shetani aliingia akahepa nazo.
Yeah. Yaani usikue hivyo yani. Hiyo umekoniwa. Umekuwa na mwizi hujajua. Wewe ndio unamjua.
Sawa, DCI.
Hatujui sisi. So uta decide.
Watu wengine tunaweza taka kusikia, unaweza muadvise pia ka fan wetu, then tutajua ni aje au ni aje.
Unaweza comment hapo hivyo, hizo ni opinion zetu sisi.
Sasa tunataka yenu pia
Sasa pia mnaweza comment hapo hivyo. At least tumsaidie huyu dada kwa sababu mimi naona hela haipo.
tuone ni aje.
Ishaenda.
Hiki kiumbe kingine hapa cha mzee hakipo.
Ishapotea. Next time, man.
Hivyo hivyo.